Mapema asubuhi ya leo, taarifa kuhusiana na mwimbaji Boniface Mwaitege zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba amefariki dunia na wengi wakawa wakisikitika sana, lakini taarifa hiyo haikuwa rasmi kwa sababu mara nyingi taarifa za msiba au kuondokewa na mtu yoyote, aidha ni kiongozi, huwa kuna watu maalum wa kutoa taarifa. Na Boniface Mwaitege alikuwa kule nchini Kenya akiwa anahudumu, lakini habari zikaja kwamba amepata ajali mbaya na amefariki dunia. Na ukiangalia yule ni mtumishi wa Mungu, na labda ningekupitisha tu ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, Bony Mwaitege ni miongoni mwa wasanii wa Injili ambao wanafanya vizuri sana, kwa sababu nyimbo alizokuwa akiziimba miaka 4 au 5 au 6 iliyopita ni nyimbo ambazo zilikuwa zimejaa utukufu wa Bwana Yesu Kristo, lakini pia zilikuwa zikitoa hamasa kubwa hususan katika maisha ya vijana, lakini pia maisha ya wazee na maisha ya watu wote kwa ujumla, kwa sababu zipo nyimbo ambazo sio kwamba zilikuwa zikieleza Injili tu ya Bwana Yesu Kristo, lakini kuna nyimbo ambazo zilikuwa zikieleza maisha ya kiuhalisia. Kama kuna nyimbo inasema kwamba muamini Mungu ipo siku utafanikiwa. Nyimbo kama hiyo ni nyimbo ambayo ilikuwa ikigusa kundi kubwa sana la watu mbalimbali sehemu mbalimbali duniani, kwa sababu mtu yoyote akiwa anamwamini Mungu kuna siku anafanikiwa. Na hii ilikuwa ikijenga hasa ikiondoa hata zile tabia za mtu kuweza kuiba au kufanya chochote kibaya ili uweze kupata, na kuhimiza kwamba watu wamwamini Mungu, kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini pia nyimbo kama ya Mama ni Mama ni nyimbo ambayo ilikuwa ikifanya vizuri, kwa sababu tunaona hata vijana wengi walikuwa wakifanikiwa uwaga wanawasahau wazazi wao, lakini nyimbo kama ile ilitumika kulea na kuelimisha kundi kubwa sana la vijana nchini na sehemu mbalimbali duniani, na ikawa kama fundisho. Hata mtu anaweza akawa anakuambia bana, tazama Bony Mwaitege ameimba Mama ni Mama, kwa hiyo inabidi umheshimu mama yako mzazi. Lakini pia kuna nyimbo Bony Mwaitege inasema mwanangu usome au mwanangu soma. Nyimbo kama ile ilikuwa ikihimiza kwamba wale watoto ambao hawahitaji kusikiza wazazi wao au wanakuwa wakaidi, lakini nyimbo kama ile ilikuwa ikitumika kuwaelimisha hata watoto kwamba bana, inabidi muwe mnasoma na vitu kama. Lakini kama nyimbo nyingine inasema kwamba mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, ni nyimbo ambazo zilikuwa zinatoa jumbe kubwa na mpaka leo zinazidi kufanya vizuri na zinaishi. Na jambo kama hilo, msanii kama huyu lazima anakuwa ni msanii mkubwa na anayefanya vizuri. Na Bony Mwaitege ametoa albamu kadhaa ambazo zilikuwa zikifanya vizuri katika muziki wa Injili, lakini kutokana na uzushi huu mbaya ambao ulikuwa ukienea kwenye mitandao ya kijamii tukasema tusifumbie macho sana sana hili, kwa sababu sisi wenyewe tulisikia hizi habari kwenye mitandao na tulikuwa tukiona, lakini tukasema tufuatilie kiundani. Lakini pia mazungumzo yakawa yanafanywa hapa na pale kwa watu wako karibu, na tukaweza kuthibitisha kwamba ni mzima wa afya na anaendelea na kazi zake. Na kuunganisha na video hii ya Boniface Mwaitege akiwa anaeleza kwamba yeye ni mzima wa afya na akifafanua kubwa juu ya uzushi huu mbaya na wa kutisha. Mimi ni Brian Hilary aka Aba255, hii ni Bongo5 TV. Lakini labda nikukumbusha ndugu mtazamaji, siku ya tarehe 28 patakuwa na mechi kubwa kati ya Kaizer Chiefs pamoja na Young African. Mechi hiyo itaruka live kupitia channel namba 222 kupitia ngamuzi cha DStv Tanzania. Lakini pia sharo sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hicho ni kitu cha kushika kabisa. Ni moja kati ya vipindi pendwa vinavyofanya vizuri katika tasnia hii ya habari, lakini pia vinaongoza na mfalme mwenyewe Pablo Tomando Escobar Ali Juma Jumanne. Mimi naitwa Abra255, endelea kufuatilia Bongo5.com.
Habari za jioni ndugu zangu, watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa nyimbo za mtumishi wa Mungu Boniface Patson Mwaitege ambaye ndiye niliye mbele yenu. Nimeona nijitokeze nizungumze na nyinyi kuhusiana na taharuki na habari au uvumi ambao umekuwa ukienea mitandaoni na kuchanganya watu, kuwashtua watu. Nimekuwa nikipata kuzushiwa mara nyingi, lakini hii ya safari hii inaonekana kidogo imenifanya mpaka nije nijitokeze nizungumze. Nimekuwa mpuuziaji, lakini nimeshindwa kupuuzia hii, maana nimeona wengi wataumia, wengi watakuwa wapo katika hali ya sintofahamu. Ndugu zangu wapendwa, mnayonitazama, mimi ndugu yenu Boniface Patson Mwaitege, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nipo mzima wa afya kama mnavyoniona, sijapata matatizo yoyote, sijapata ajali yoyote, ni uzushi tu. Kwa hiyo naomba kama unanisikia basi nisaidie kumfikishia taarifa na mwingine ili kujaribu kushusha presha ya uzushi huu ambao bado sijajua chanzo.
ni nini. Sijajua chanzo ni nani ambaye anaanzisha uzushi huu mara kwa mara, na sio kwangu tu peke yangu, ni waimbaji mbalimbali wamezushiwa. Tumesikia Bahati Bukuku, tumesikia Rose Muhando, umesikia mimi. Hata sasa hivi ukiandika hapo mtandaoni mazishi ya Bony Mwaitege, unaletewa jeneza, unaletewa na picha yangu na watu wananiaga, sijui imekuwaje, lakini nimekuwa nikipuuza. Lakini sasa nimepata ushauri na pia watu wameniambia kwamba ni vizuri nikajaribu kufuatilia jambo hili, na naomba niwatoe hofu wapenzi na wafuatiliaji wa nyimbo zetu kwamba tayari nimelikabidhi jambo hili kwa watu ambao wana uzoefu, ni wataalamu, wapo kwa ajili ya hiyo. Vijana wa mama yangu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, ambao naamini kabisa wanaipenda nchi yetu, wanapenda tasnia ya mziki. Kama mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akijihangaisha, akijishughulisha kuweza kutusaidia wasanii. Kwa hiyo naamini nimelifikisha hili jambo mahali sahihi, nao wataenda kufuatilia wajue chanzo ni nani, alafu hatua nyingine ziweze kuchukuliwa ili kuepusha hii hali ya sintofahamu ambayo inajirudia rudia ya kuzusha na kushtua watu namna hiyo. Ninaiamini serikali ya mama yangu na naweza kusema sasa hili jambo nimeshamwambia mama, nimemwambia mama nimemwambia Mama Samia kwa njia hii tayari wale watu wake, watu ambao wanamsaidia kufanya kazi, kutetea wanyonge kama sisi ambao pengine mtu anaamua tu, anajua Mwaitege atanifanya nini. Kweli mimi siwezi kumfanya chochote kwa sababu kwanza ni mtumishi wa Mungu na sina muda wa